Sasa soma Hebrew.
Hii mbona sijasikia imesema?
Na hii imesema we are being built. Inasema sisi ni mawe yaliyo hai ambao tunajengwa. Inamaanisha sisi wenyewe, first of all, in person, we are the church being built.
Ha?
Inamaanisha
Wewe ni kanisa. Wewe hapo umekaa.
inamaanisha
Wewe ni kanisa. Wewe hapo umekaa.
yes. Sasa hapa soma Hebrews 10.
Yaani wewe hapo umekaa, wewe ni church.
Yes.
Na ile mmejenga ni nini?
Hiyo ni meeting to place. Hiyo ni meeting place.
Eh?
Hiyo ni meeting place.
Mbona mnaita church kama wewe ndio church?
Kwa sababu church inaendaga huko, so ni hivyo. So
Sasa church itakuwa ni wewe ama ile mmejenga?
soma Hebrews.
Hebu ngoja kidogo, usichanganye watu.
Yes.
Wewe ni kanisa. Swali, na ile mmejenga ni nini?
Ni kanisa
Sasa kati ya wewe na ile gani ya kweli?
kati ya
Wewe kanisa na ile mmejenga gani ya kweli?
kweli ni watu, maana kwa sababu mimi Mungu anaishi ndani yangu.
Kwa hivyo ile mmejenga hakuna mahali popote umeambiwa nenda ujenge ukaingia ndani.
Haya, soma Hebrews 10:25.
Haya, hii tumecancel, soma Hebrew. Hii imekula mwamba, leta ingine. Yaani very simple question.
Waebrania
Wewe Mkristo unaabudu kanisani, hatukatai, lakini je, katika Biblia wapi umeamrishwa ukafanye ibada kanisani? Very short and clear. Soma haya.
Waebrania 10:25 nasema mwalimu, wala tusiache kukusanyika pamoja
Haya. Ni yake. Aha.
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Now. Haya.
So kulingana na Hebrews 10:25 inasema na tusiwache kukutana kama ilivyo tabia ya wengine.
Abayo. Hata hapa tunakutana.
Yes, correct. So yeah, so sisi wa Kristo tumeamrishwa na Biblia tusiache kukutana.
Hapa si kanisani. Now. Mimi sikatai.
Haya, soma Revelation.
Ah, jamani.
Sasa si tunatafuta ma hiyo building hiyo.
Unatafuta nini?
Haya, tulia.
Building gani? Sasa hii umetoa haijajibu swali yangu. Hii ni andiko ya pili.
First, yeah, sasa umeuliza swali.
Sasa unaelekea ya tatu. Sasa wewe ndugu usisunguke sana. Swali yangu nyepesi tu.
Yeah.
Wewe unaabudu kanisani, aliyekwambia nenda kanisa nani?
Sasa si mimi ninafanya jibu ama
Hii mambo sijui tunaambiwa tujenge, mimi ni jiwe, not my question.
cheki.
Wewe kwenda kanisa, aliyekuambia ukaabudu hapo ni nani?
Sasa Hebrews inasema tusiwache kukutana.
Mimi sina shida na hiyo.
Sasa mimi
Hiyo mkutane kama ni kwa nyumba yenu, ni kwa chifu, ni kwa bunge, sina shida.
yes.
Shida yangu kuabudu kanisani, aliyewaruhusu nani?
Sasa soma Revelation 3 Revelation 3:1-3.
Haya, soma. Ya kwanza imefeli, ya pili imefeli, ya tatu hiyo.
Haijafeli, watu ndio unataka ifeli.
Haya, mpatie huyo.
Wewe unataka nikujibu vile unataka.
Mimi nataka andiko simple tu kidogo.
First kuna kukutana.
Mimi sina shida hata kama tumekutana na kila siku kukutana, sina shida na hiyo. Kwenda kanisani, aliyewaruhusu nani? Kama hakuna usibuy time, sema tu hakuna.
3 wanasema mwalimu,
Mimi nawapatia challenge wa Kristo. Ukisikia nimeuliza swali hapa, yaani ukisikia swali nimerusha juu ya meza, don't try because hakuna jibu. Narudia tena, ukisikia nimerusha swali, afadhali tu uende uwepe, because mimi najua hiyo swali nauliza haina jawabu. Si mimi nimezaliwa huko, mimi nimekuwa Mkristo. Lao kama jawabu ingepatikana, mimi ningekuwa huko mpaka leo. Haipo wala haitapatikana, na mpango wa kuwa haitakuwa. Soma andiko ya mwisho hiyo.
inasema mwalimu, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, hayo ndiyo anenayo yeye.
Now, hey, now, I am mic.
So kulingana na Ufunuo, Yesu ama mwandishi, lakini ni Yesu anaongea.
Now, leo si Yesu, ni Yohana wa Zebedayo.
Sawa, anasema kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa aliyo penye anatuma.
Now,
So first of all, barua inaandikiwa kwa kanisa. Ukisoma Hebrews inasema watu wasiache kukutana. Sasa kwa sababu ya hiyo story nilizaliwa na kulingana na hivyo naenda church kukutana na watu wenzangu.
kidogo hiyo connection. Aha.
Yeah, so hakuna direct scripture inasema ati Sasa muende kanisa. Hakuna.
Aha, that is the answer now.
Lakini
Hii si ulikuwa unazungusha Kadhare, Kariobangi, sijui wapi Mathare North, Tonom ya nini? Yaani there's no verse in the Bible direct nasema just go to church.
sasa yes.
That's the answer. Sasa ulikuwa unazungusha nini?
Yeah, but kwa sababu Biblia inaanza kutetea.
Na nimesema hapa, nimesema hiyo swali ambayo nauliza jawabu hakuna. Leo kama jawabu ingekuwa mimi singesilimu, ningebakia huko. Hakuna jawabu hiyo. Sasa ndio umeleta, umetoa maandiko matatu, lakini at the end umeweka wazi hakuna andiko in the Bible nasema nenda kanisa. Very right. Mungu akubariki sana. Ni vile Islam tumefunga, nikupatia maji ya kunywa na soda.
Lakini sasa
Haya, Hassan chukua mic.
Yupo pastor hapo hivi analalamika.
Haya, naja kwake saa hii. Rastaman, tumeelewana. Very simple question, lakini amejibu vizuri. Mungu akubariki. Yaani katika mambo siku umesema kweli leo. Katika Biblia hakuna hilo andiko. Haya, wa pili alikuwa ni huyu kijana. Kijana mdogo wa jana huyu.
Haya.
hatukumalizana.
Wewe tulia. Naja kwako sasa, subiri kidogo. Nusu nusu nusu, masaa ni machache.
Basi Mike, Mike. Kidogo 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 tuache hapo hapo.
Haya, mwexchange kidogo.
Aka.
Kijana karibia hapo.
Kaa kama.
Mwexchange kidogo tu.
Wewe hutaki kuelewa.
Rasta ameelewa.
Anaelewa?
Ameelewa vizuri.
Asili basi.
Na leo uone sio mbishi. Siku zote ukitoa microphone kwa Rasta kama hajaelewa, huwa nipatie maiki, leta maiki, lakini leo umejua ametulia kama maji ya mtungi.
Ndio kijana.
Hey, lazima aelewe. We, Pastor Kanyari amefika. Pateni kiti. Mpeni kiti Pastor Kanyari, anauza simu ya mkopo. Hiyo ni haramu hiyo. Unakopesha watu, unauzia mtu simu ya 15,000 alipa 40,000. Hiyo ni haramu, hiyo ni riba. Hatutaki hiyo. Haya, kijana, habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Kwa salama.
Karibu sana, uko mzima eh?
Kwa mzima kabisa.
Nikumbushe jina.
Frederick.
Frederick.
Yeah.
Karibu sana. Mkristo sio?
Yeah.
Ulisema ukielewa utasilimu. Uko tayari kusilimu leo?
Silimu.
Kuwa Muislamu ufuate dini ya Mungu, kesho ukakunywa supu peponi. Unasemaje?
Silimu hata kesho naweza silimu, si lazima ikuwe leo.
Si lazima kweli, najua hata kesho silimu nafasi ipo, lakini ukikufa leo usiku
Itakuwa mpango ya Mungu.
na ukikufa bila Uislamu ni motoni tu. Na hakuna kitu mbaya kama hiyo. Kwanza umeshajua Uislamu ndio dini ya kweli, alafu kukataa, alafu ukufe. Hiyo ni mbaya zaidi. Afadhali kama ulikuwa hujui, lakini sasa ushajua hii ndio dini ya kweli, alafu ukufe hujaifuata, hatari sana. Na kufuata si maneno mengi, ni kusema Mungu ni moja na Muhammad ni mtume wa Mungu, basi unakuwa Muislamu. Hakuna kubeba mzigo, hakuna kazi kubwa, maneno tu utasema ukiwa umekaa hapo na mimi nilikuwa nimesimama hapa, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi ndio katika Uislamu. Ama pengine ukisilimu hautapata msichana kuoa nyumbani.
Hapana.
Najua watu wa kutoka Central Ukambani huko naambia ukisilimu tu hautaoa Ukambani na shamba upati. Mashamba tuko naye mingi kuanzia Garissa mpaka Wajir. Hakuna mtu anaishi. Nakwambia kimbia ukichoka, hiyo ni plot yako. Kimbia ukichoka, chukua, weka beacon. Wewe jenga tu. Kama ni msichana tunakupatia wawili Wasomali. Lakini mpaka usilimu. Rangi ya mtume hiyo, unasemaje kijana? Lakini usisilimu kwa ajili ya msichana wewe.
Nasikia tu maneno yako kwanza.
Nakupatia nakwambia Uislamu dini ambayo iko free. Ukishasilimu wewe ndugu yetu, hakuna habari ya tena kwamba huu ni kabila fulani, huu kabila fulani. Ukishasilimu you are our brother now, kuanzia leo mpaka kiyama.
Sasa niulize, Wakristo wana ukabila ama?
Uliza rafiki yangu. Wakristo sana, hata katika dini, kama ni wa Roman Catholic haezi enda Pefa, wa Pefa haezi enda Redeemed, Redeemed haezi jeshi la wokovu haendi.
Eh.
Wewe kanisa yako ni gani? Kanisa yako ni gani? Unaabudu wapi wewe?
Mimi naabudu Redeemed.
Redeemed. Mbona usiende Roman Catholic? Kwa nini mnabaguana? Yesu si moja, Biblia si ni moja, mbona kanisa isiwe moja?
Si kubagua, ni choice yangu.
Choice yako ni Redeemed, si sawa? Mbona usiende Roman Catholic? Kuna shida gani huko?
Hata hapa misikiti si moja.
Lakini msikiti yote mimi nasali yote.
Yaani misikiti yote na swali.
Lakini si yote.
Ikiwa town ukiadhiriwa na swali. Hapa Isili msikiti yote tunaingia tunasali.
Na tena majina ni tofauti, si moja.
Nakwambia misikiti yote sisi Waislamu tunaswali. Wewe Roman Catholic unaweza kwenda?
Sijakataa.
Jeshi la Wokovu unaweza kwenda?
Sijakataa, lakini si majina ni tofauti msikitini.
Msikiti ni majina tofauti, majina lakini msikiti ni moja.
Sasa kanisa pia majina ni tofauti tofauti.
Swali, wewe unaweza kuswali Roman Catholic?
Yeah.
Eh?
Unaweza. Yeah.
Wewe mrongo mkubwa.
Si ndio?
Mrongo mkubwa.
Kwa nini asome sala Maria?
Ajui Sala Maria ajui. Roman Catholic wanaruhusu mtu kunywa pombe. Wewe unaweza kunywa pombe? Roman Catholic wanasema kunywa pombe si makosa, ukunywe kidogo. Swali, wewe kama Mkristo unaruhusiwa kunywa pombe?
Hapana.
Haukunywi? Na wale wanakubali.
Aha.
Katika Roman Catholic father hafai kuwa na mke, kweli uongo? Pastor wako ameoa, lakini father hana nini?
Ameoa. Ana.
Sinakwambia muelewani, hamwezi kuelewana. Kwa hivyo wewe ukisilimu, huwe Muislamu, unatoka Homa Bay ama Nyanza? Nyumbani ni Nyanza ama ni Homa Bay?
Natoka Busia.
Busia.
Yeah.
Ukienda pale jamii ya Busia pale mpakani, unaenda na swali, hakuna atakayekuuliza wewe ni nani.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Ukienda pale Migori utasali, hautaulizwa chochote. Ukienda Homa Bay utaswali, hakuna swali. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo silimu kijana, kuwa Muislamu, fuata haki, nyenyekea kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako. Mungu atakusamea dhambi zako zote. Nimekupa nafasi. Wasemaje? Hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha rafiki katika Uislamu? Hebu angalia wote hao. Tuweke chini. Wanakualika rasmi, roho safi. Ni wewe tu. Unasemaje?
Na mimi sina shida na hayo.
Shida nini?
Shida ni nini?
Ni nini?
Nataka nielewe kabisa.
Uelewe nini? Hiyo kitu nataka kuelewa, nataka nikueleweshe mpaka uelewe. Ni nini?
Hiyo.
Nini sasa? Hiyo ambayo nataka ueleweshe, mimi niko hapa kwa ajili ya hiyo nikueleweshe mpaka uelewe. Ni nini hiyo?
Mimi niko tu na nini? Na ile tu hoja ya jana ile.
Gani hiyo?
Hizo hoja za jana.
Lete ya kwanza nisikie.
Kwa sababu kwa Qur'ani
Aha.
tunaona maneno inayojitokeza pale ni ya Mtume Muhammad peke yake. Na Mungu alikuwa na mitume wengi, alikuwa na Ibrahimu, alikuwa na Musa, alikuwa na Yesu na wengine wengi.
Naam. Naam.
Mimi nakuuliza hivi, je, wale mafunzo yao ama nini hayakuwa bora ndo wakuje ikuwe ndio maneno ikuwe ndio ya Muhammad peke yake ama
Sijakuelewa mpaka saa hii. Sijakuelewa mpaka saa hii. Manabii wote mafundisho yao inapatikana na vitabu zao. Shida nini?
Sijakataa.
Aha.
Sasa hizo vitabu zao tunataka tuone hiyo mafunzo yao ilikuwa ya haya na haya.
Aha. Tulia kidogo. Tuangalie kwanza Uislamu na mafundisho ya manabii wa zamani, sawa eh? Waislamu wakienda msikitini. Waislamu wakienda msikitini, wakiingia ndani kwanza wanavua nini?
Msikitini. Wanavua viatu.
Asante. Nyinyi mnavua?
Naingia nazo.
Mnaingia nazo. Haya, sikia manabii wa zamani kabla Muhammad. 3:3 Kutoka.
3:3 Kutoka
Sasa tunaangalia manabii wa zamani mafundisho yao na mafundisho ya Muhammad. Je, imetofautiana au ni moja? Twende.
inasema hivi, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na
Naam. Aha. Naam. Ndio. Asante. Aha. Aha.
kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Twende.
Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita Katikati ya kile kijiti.
Ili. Aha. Tulia kidogo. Ameenda sokoni.
Sikia.
Haya, twende, amerudi. Ehe.
Sikiza.
Now.
Fanya daba.
Ehe.
Fanya daba na anasema hivi. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei.
Ehe. Asante, ndio. Twende.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Ndio. Akasema Now. Aha.
Musa akasema, mimi hapa.
Twende.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Usikaribie hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako, maana mali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Kwa nini? Unapo ni mpe maiki. Musa akichunga mbuzi alikuwa amevaa nini?
Alikuwa amevaa viatu.
Mungu alipomuita ili wazungumze, akamwambia kwanza toa nini?
Toa viatu.
Wakristo mkienda kanisani mnaamini mmeenda kuongea na nani?
Mungu
Waislamu tukienda msikitini naamini tunaenda kuongea na nani?
na Mungu.
Asante. Kwa hivyo sehemu unaongea na Mungu ni sehemu takatifu, nafaa toa nini?
Viatu.
Kanisani mnatoa?
Na sasa hapa si msikitini.
Ngoja kidogo. Twende pole pole. Waislamu hawatoi viatu msikitini peke yake. Hata barabarani Muislamu akisafiri, saa ya kusali ikifika, anasimamisha gari, anashuka, anatoa viatu, anaswali, anarudi, safari yake inaenda. Sio msikitini tu, sehemu yoyote pale ukiomba Mungu unatoa nini? Unatoa nini?
Vua viatu vyako.
Mpe.
Sasa nauliza
Ngoja kidogo. Musa akaambiwa toa nini?
viatu.
Haya, hiyo ni Biblia. Angalia Qur'an nasemaje.
Nauliza hapa kwanza swali.
Haya, uliza.
Hapa Musa alikuwa anaomba ama alikuwa anaongea na Mungu?
Alikuwa anaongea na Mungu.
Na wewe umesema mahali popote ukitaka kuomba.
Haya, shukran. Ngoja. Kijana, ni sehemu yoyote unapoenda msikitini, waenda kuongea na Mungu, waenda kuongea.
Yes. Yeah.
Hata kule kusali ni maneno.
Yeah.
Tunasema iyyaka na'budu wa iya, tunakuabudu wewe peke yako na tunakufanyia wewe ibada peke yako. Tuongoze katika njia iliyonyooka. Hapo unaongea na Mungu na uko ndani ya sala, unazungumza na Mungu. Kwa hivyo sehemu yote binadamu anaongea na Mungu ni sehemu takatifu, sio Musa peke yake. 5:14 Yoshua, sikia ingine hiyo, sio Musa peke yake, na kuongeza ingine.
Yaani mahala patakatifu.
Mahali patakatifu unaongea na Mungu, toa kiatu. Nyinyi wa Kristo mnaingia na kiatu chooni, unaingia na kiatu kanisani, ukitoa kwenda kulala unatoa. Hata kitanda yako ni special kuliko ndani ya kanisa. Soma haya Yoshua 5:14, twende haraka haraka mwalimu.
Yoshua ngapi? 5:14, kitabu cha Yoshua.
Now
Yoshua mwana wa Nuni. Ndio jina yake, sikia ndugu yangu, ndio jina yake huyo. 5:14 Inasema hivi,
inasemaje? Now
akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
aha, la, lakini imekuja sasa. Asante.
Yoshua akaporomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu.
Aha, aha. Yoshua anasujudu na huku hako na viatu miguuni mwake. Twende.
Akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake?
Akauliza, yaani anauliza malaika, Mungu aniambia nini mtumishi wake?
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia,
Malaika wa Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua, Yoshua,
Yoshua, Yoshua, vua viatu vyako
vua viatu vyako miguuni mwako.
miguuni mwako, sio rohoni, miguuni mwako, kwa maana hapo unaposimama,
Patie maiki. Kwa nini? Yaani hapo Yoshua amesujudu, auliza Mungu ananiambia nini? Anaambiwa kwanza umefanya makosa, toa viatu vyako miguuni mwako. Kwa nini?
maana hapo unaposimama Yoshua ni mahala patakatifu.
Ni patakatifu. Mpe. Huyo ni wangapi? Huyo ni wangapi?
Wawili.
Anaongea na Mungu, anaambiwa toa nini?
Toa viatu.
Waislamu wakienda msikitini wakiongea na Mungu wanatoa nini?
Wanatoa viatu.
Tumeona Musa na Yoshua na Muhammad amekuja na hayo hayo na kuongeza nyingine na kuongeza nyingine, mpe huyo na kuongeza nyingine.
Ongeza. Ongeza.
Mwalimu wangu somee kitabu cha Kutoka 8 Kitabu cha Kutoka 8:28 ama kidogo 4:10 kwanza Mathayo.
4:10 Mathayo.
Alafu nakuja huko.
Wanauliza wapi msikiti mtakatifu? Tunafungulia aya hapa. Kaulizwe ukajazwa na rasta. 4:10 Mathayo.
Naam.
Yesu akajibu akasema, ndipo Yesu akajibu akasema, nenda zako shetani. Yaani a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yesu akajibu akasema, nenda zako shetani.
Naomba aonyeshe because asipomuonyesha Rasta ashampatia maneno hapo. Sasa nataka kumtolea ushahidi.
Rasta hataki kusilimu. Aya hiyo 4:10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam. Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa nani? Ndio. Mpatie maiki. Yesu asema ukimwabudu Mungu ufanye nini?
Sujudu.
Yesu asema ukimwabudu Mungu ufanye nini?
Usujudu.
Aye. Anwar. Hii ni yangu na hii ni Anwar. Anwar. Aye. Na Salim Benda. Ukimwabudu Mungu ufanye nini?
Usujudu.
Usujudu. Swali. Wewe kama Mkristo unasujudu?
Ndio.
Haya, nini maana ya kusujudu?
Kuinama.
Kivipi? Hivi. Kuinama vipi? Yesu asema ukiomba Mungu lazima usujudu. Wewe Mkristo unasujudu?
Ndio.
Hebu tuonyeshe hapo unasujudu vipi? Tuonyeshe hapo. Hapo hapo. Vile unafanya hapo. Tuonyeshe hapo vile unasujudu. Wataka mimi nikuonyeshe? Ngoja, wataka mimi nikuonyeshe?
Kwanza topic ilikuwa viatu. Nataka Yesu aseme hapa ni vua viatu.
Hebu subiri kidogo.
Topic imekuwa viatu kwanza.
Au kuniwekea kwa Yesu. Umeniwekea manabii wote waliotangulia mafundisho yao. Najua shida ni moja, angalia.
Na Yesu ni nabii.
Shida ni moja, unaenda kwa akili ya Rasta. Kwa hivyo sasa chukua mic. Ukiona swali yako binafsi utaelewana, lakini upatiwe maneno hautajua namna ya kuitetea because si yako, tutakorogana.
Rasta fanya adabu bwana.
Kwa hivyo ni mwache Rasta. Haya, nimpatie upasta huko.
Haya. Unamchagua pasta?
Haya, patie mic. Vipi Ali? Naomba patieni Abu Jali kiti.
Salama.
Mpeni Abu Jali Joseph kiti. Patie kiti.
Mimi naitwa Yusufu, siitwi Abu Jahal.
Haya, sawa Yusuf.
Uwe na heshima, ama wewe ndio Herode, Pilato.
Haya, sawa, sawa Yusuf. Haya, sawa. Mimi nakubali.
Pilato.
Mimi nakubali. Mpatieni kiti Abu Jali wa mwaka huu.
Ai.
Mpeni kiti, mpeni kiti. Acheni akae chini. Vipi habari yako?
Salama baba.
Uko mzima?
Kwa mzima na Yesu.
Karibu sana.
Asante.
Haya. Nasikia wewe ni pastor. Sina uhakika. Ni kweli?
Kwa sawa, twende.
Anataka kujua nisikuite jina ambaye si yako.
Ni mtumishi wa Mungu, mimi nasemanga hiyo zote, lakini position yangu ni
Mhubiri maanake mwenye kufikisha neno. Haya, karibu.
asante.
Naam.
Karibu naye.
Asante. Uko na swali?
Mimi nataka nikuulize swali moja kulingana na vile na mimi niko na shaka nayo. Musa akaambiwa aondoe viatu ama afue viatu.
Naam.
Sina shaka hapo ni kwa msitu.
Naam. Naam. Haya.
Tufike kwa Yoshua, naye akaambiwa alipo abudu, akaambiwa naye atoe viatu.
Naam.
Baadaye ni pale pale, ni mahali patakatifu pa nani?
Kwa Mungu.
Pa Mungu. Sawa. Mathayo 4:10, kama unataka Yesu akajibu shetani vizuri, peke yake anayestahili kuabudiwa ni nani?
Naam. Naam. Si kuabudiwa.
Ni nani?
Anayefaa kusujudiwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Arudia andiko.
Hakuna kitu kama hiyo.
Arudia andiko.
Anasema hivi 4:10 Mathayo.
Naam.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie.
Asante. Nini?
4:10 Mathayo. Anashtuka hapa.
Amesema asante.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie, Msujudie pasta, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu.
Fanya nini? Fanya nini? Sasa umesikia hiyo? Mpe. Mpe. Ni kweli?
Hapo tuko sawa.
Imeandikwaje?
Msujudie na kumwabudu Mungu.
Sema pole basi.
Sawa, pole.
Asante.
Swali yangu ni sasa hii,
Haya. Now.
mara popote
Naomba kidogo hapa tusonge nyuma, kuna watu wamekaa chini hapa wasipate shida kuangalia. Ehe, tusiwazibe. Nyuma kidogo tu hapa. Haya, ehe. Naam.
mtu ama mwanadamu anapotenga kwa ajili ya kumsujudia Bwana na kumwomba ni mahali patakatifu.
Kidogo usiboronge andiko. Yesu asema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Tumekuja Mungu muumba peke yake. Sawa, nakuja.
Swali, kwa hivyo kuabudu ndiyo kusujudu.
Ehe. Sawa, umemwabudu.
Ukisujudu umefanya nini? Sasa nataka kujua kidogo kidogo, usiharibu hapa watu Kiswahili kidogo, watu wengi hii andiko ama hii neno inawasumbua.
Swali yangu
Nini maana ya kusujudu?
Sawa sawa,
Tunafundisha polepole watu waelewe.
ni kupiga magoti na uso iende mpaka chini. Sasa hiyo unaniuliza na nilikujibu, si umeelewa?
Ni kupiga magoti na uso like this.
Aha.
Piga magoti kisha na uso hivi.
Aha. Ni sawa.
Swali sasa, Yesu asema ili muabudu Mungu kusujudu lazima upeleke uso chini. My question is, wewe pastor unafanya hivyo?
Yes. Basi hiyo nafanya mara mingi na wajibigi unafanya hiyo.
Hebu tuonyeshe kidogo, tuonyeshe kidogo hapo, tuonyeshe kidogo hapo.
Sikiza yangu sitakuonyesha hiyo, sitafanya. Wewe ni msujudie Mungu wangu, lakini kwako sitaweza.
Wewe Yesu asema, wewe pastor, Yesu asema nawafundisha.
Umesikia? Sikiza mwalimu,
Yesu asema nawafundisha kwa mifano.
mwalimu,
Yesu alitumia mifano ili watu waelewe.
na mimi nakuuliza, umenifundisha nini?
Kwa hivyo
Umenifundisha nini?
Maana kusujudu, maana kusujudu
Umenifundisha nini? Ndio maana nakuuliza nimsujudie nani?
Mungu
Na wewe unaniambia nisujudu mbele yako. What's the problem?
sio mimi, sio mimi, wewe.
Wewe Aisha, hakuna kitu kama hiyo.
Pasta.
Usiniingize kwa dhambi, usiniingize kwa dhambi.
Twende polepole, twende polepole. Aya, pasta polepole, twende polepole.
Niache basi.
Kwa hivyo ngoja kidogo.
Sasa usiniingize kwa dhambi.
Aya, asante. Kwa hivyo tumeelewana, na mara nyingi Joseph, ngoja kidogo, nitakubaliana na wewe, nimekubaliana, nimeagree. Pastor amekubali.
Shetani alifanya nini?
Polepole kidogo. It's my time now. It's my time. Wewe nyinyi Wakristo wote mmekaa hapo. Pastor ameweka baruanja wazi kwamba ukiabudu Mungu lazima uso wako chini, according to Jesus. Sio mimi, ingekuwa ni mimi Muislamu mngesema hiyo ni yenu, lakini pastor amesema hajasema. Kwa hivyo nyinyi Wakristo nyote hapa,
Turudi hapa.
wewe nini mkataa?
Shetani, ngoja mwalimu, twende pole pole.
Naam, tunaenda polepole.
Mliniambia niwe mkarimu, hata mkiangalia siku hizi Mungu amefanya, sio?
Naam. Wewe ni mpole. Asante. Na mimi nakubali.
Ni mkarimu kabisa, sio?
Asante, asante.
Nami nipeleke unijibu. Kitambo Yesu aseme nenda zako Shetani. Shetani alikuwa amemwambia nini?
Ukianzia moja, Shetani alikuja akamchukua Yesu, akampeleka juu ya kinara kikubwa, akamwambia hii dunia yote nitakupa, kama wewe ni mwana wa Mungu jiangushe chini, kwa maana Mungu atakuhakikishia malaika watakushika.
Alikuwa amemwambia nini?
Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamchukua akampeleka juu ya mlima, akamwambia hii dunia yote na kila kitu nitakupatia, ukianguka unisujudie mimi Shetani. Yesu akamwambia imeandikwa, imeandikwa,
Nyoka. Basi na mimi nakuambia imeandikwa mbele yako sitaweza.
tumsujudie nani?
Mungu, lakini sio wewe.
Asante, asante. Kwa hivyo kuanzia leo Wakristo wote wakiabudu, angalia kidogo, pasta, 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 hakuna Muislamu anaweza kutamka maneno ya kwamba haabudiwe ama asujudiwe.
Wewe hapa faida.
Hiyo ni ibada ya Mungu peke yake.
Unaniambia niweke nikuonyeshe?
Wewe
Wewe unaniambia niweke nikuonyeshe na uko mbele yangu?
hebu pole pole, pole pole, pole pole, pasta, pasta,
Kwani uko wapi? Nikiweka ungekuwa wapi? Si ni mbele yangu?
hebu mpatie maiki huyu. Pasta, maiki huyu. Angalia, angalia pasta, pasta, ongea na mimi.
Aya. Pasta, angalia mwalimu.
Hapa tunaonyesha watu, tunafundisha watu Waweze kuelewa. Kwa mfano, ukisema kusujudu neno la Kiswahili, je, hao ambaye hajui maana ya kusujudu usipomwonyesha atajuaje?
Mwalimu, Yesu anasema nami Yesu nasema nao kwa mifano.
Naam. Naam. Nami Yesu kwa Yesu alitumia mifano watu waelewe who are you.
Natoa mfano sasa.
Ushindwe katika jina langu.
Yesu anasema nawafundisha kwa njia ya mfano.
Kwa mifano, ya mifano. Tulia kidogo.
Tufundishe kwa mfano.
Huu ni mfano. Angalia, sikwambii uniabudu mimi au abudu binadamu, atuonyeshe unafanyaje. Ama nataka tuwekee kibla. Hawa hana kibla, hawa acha mambo yake. Haya, tushamalizana pasa, tumeelewana kwamba una swali ya pili eh? Haya, kabla swali ya pili kuna mwenzako hapa alikuwa akionyesha saa. Patia mic. Wa mwisho huku. Kaka, habari yako?
Safi sana.
Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Mimi ni Musa.
Wewe ni Musa. Asante. Dini yako?
Dini yangu mimi ni mfuasi wa Yesu.
Ha?
Twende kwa hoja. Usitaki, mimi ni mtoto wa Mungu na namwamini Yesu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Nataka unisomee Mathayo 16 mstari wa 18.
Yaani Isili leo kuna mtoto ya Mungu.
Tusipoteze muda kama jinsi nilivyokuambia.
Wewe naomba toa ID yako tuangalie imeandikwa nani.
Tusipoteze muda.
Toa ID yako tuone imeandikwa. Huyu amesema kusujudu na kusujudia mimi. Wewe ukisema ume mtoto wa Mungu, ngoja.
Twende kwa hoja, tunaenda kubishi.
Toa ID tusome imeandikwa wewe ni mtoto wa nani. Yeye mtoto wa Mungu, toa ID. Hasa chukua ID soma. Wewe uko na baba.
Mimi nina swali langu ndio limenileta hapa.
Ngoja subiri. Haya, wewe subiri.
Mambo ya ID ni huko.
Haya, ngoja, mambo ya mtoto wa Mungu hakuna. Wewe ni kiumbe wa Mungu tu. Full stop. Leta swali.
Okay, swali langu Mathayo 16:18.
Now, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu unapanda gari alafu unalipa matatu 20 bob. Wewe vipi wewe?
Anaitwa Musa bin Mungu eh?
Wapi?
Nami nakwambia.
Unajua Wakristo kuna kitu moja ambao wanasahau. Yaani kumuita Mungu ako na mtoto kwa akili yao wanafikiria ni kumsifu Mungu. Inna lillahi. Haya ni matusi. Mungu kazi yake sio kuzaa. Kazi ya kuzaa ni ya viumbe. Hasa ukisema Mungu ako na mtoto, maana yake Mungu ni kiumbe wa kuzaa. Makosa hayo. Ndio maana kukataza, wewe sio mtoto ya Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu.
Alafu cha ajabu sasa, leo tuna pasta, mtoto wa Mungu, na tuna nabii.
Now, ako wapi?
Huyu hapa. Ni nabii huyu. Amesema Mungu amemtuma, amemwongelesha huyu nabii.
Huyu
Nabii huyu.
ametumwa na Mungu.
Sawa.
We nabii, we mtume,
Iko sawa kabisa, zaidi ya Muhammad.
wewe sasa.
Mtoto wa Mungu, pasta na nabii.
Waislamu, inna lillahi, tuko na pasta, mtoto ya Mungu na mtume. Subhanallah maliki nas. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sasa mtoto wa Mungu amekaa, pasta amekaa, mtume amesimama. Hamna heshima nyinyi ya mtume. Patieni respect mtume wenu bwana. Hebu patieni wewe, naomba kiti pale, patieni mtume kiti.
Vipi?
Nabii gani unabii?
Akiti moja nabii huyu apewe kiti.
Patieni kiti.
Nabii anasema atasimama.
Nabii, kaa chini, heshima.
Anasema amesema amefunuliwa simame.
Subhanallah. Yaani mtu kusema yeye ni mtume karne hii si hoja. La ilaha illallah. Subhanallah maliki nas. Huu ni mtihani mkubwa.
Inasema hivi.
Ngoja kidogo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wallahi huu ni mtihani ndugu zangu. Tena mtihani mkubwa sana katika karne ya leo. 21 century, mtu kusimama kusema kwamba mimi ni mtume. Huyu anakula maharagwe na chapati hapa Isili, hata ogopi, hana ile hofu ya Allah kwamba mimi natangaza maneno kama haya. Subhanallah, hata hana haya kwamba mimi ni mtume ametumwa na Mungu. Subhanallah, wewe